Karibu sana katika tamthilia yetu pendwa kabisa, tamthilia ambayo watu wengi walisubiria mwendelezo wake, na mimi leo nimekwenda kuwaletea chini ya udhamini mzito wa Swahili Beat. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutazama tamthilia hii ya Wrong House, yani jumba la maajabu, basi usiweze kusahau kudondosha alama ya subscribe hapo chini, lakini pia usiweze kusahau kudondosha alama ya comment na kushare video hii ili iweze kuwafikia idadi kubwa ya watu wengi katika nchi ya Tanzania, lakini mbali na mipaka ya Tanzania kama kule Oman na sehemu nyingine. Bana, tunakumbuka kwamba katika kipande kilichopita tumeona matukio mengi sana katika ile hapa jumba palo tunaita Long House. Tuliona matukio ambayo watu wengi sana wamepungua, lakini watu wengi sana wanaendelea kupungua. Lakini kisa kikubwa kabisa ni huyu mjomba Hasani ambaye amesababisha vitu vyote ambavyo vinatokea. Lakini hapa tuliona katika episode iliyopita mjomba Hasani amepanda kwenye gari anaenda polini. Sasa sijajua anaenda katika hilo jumba au anaenda kwa mganga wa kienyeji, lakini hii safari ni ya mganga wa kienyeji. Lakini ghafla tu katika kipande kilichopita tuliona amekutana na mdada mmoja mashara mahabubu, mdada mzuri, pande la mtu kama mtoto wa Kinyamwezi. Anaanza kumwangalia, akimwangalia kwenye side mirror hamuoni, akiangalia nyuma hivi anamuona, akiangalia kwenye side mirror, hey, jamaa kaanza kupata wengi, asije akawa ndo Mr. Kishoka, Mr. TMK, yule mzee wa Wrong House mwenyewe. Hasa ile awashe gari, anakuta gari haliwaki. Ae, anakuta kuna mtu kama anakohoa nyuma. Ageuke tu nyuma, anakutana na yule binti ambaye alimuona nje ya nyumba, nje ya gari lake. Alafu ndo ameingia kwenye gari bila hata kugonga hodi, bila hata kufunguliwa. Mjomba Hasani wacha achanje mbuga. Kaanza kukimbia mjomba Hasani. Kimbia kimbia, lakini huko katika nyumba tunaonyeshwa kwamba brother Belli huyo hapa aliyevaa kikaushi anamlazimisha mwanadada aliyevaa nguo nyekundu, huyo anaitwa Happy ambaye ni ex wake alikuwa zamani. Anamlazimisha, anamwambia bwana, vaa ilizi hapa kwa sababu usipovaa ilizi utakuwa umevunja masharti. Yaani masharti tuliopewa na mganga wa kienyeji yule ambaye ametupa hizi dawa ilizi. Ametuambia kila mtu anatakiwa avae. Kwa hiyo hata wewe pia inatakiwa uvae. Happy anagoma, anasema mimi namwamini Mwenyezi Mungu, siamini katika masuala ya uchawi. Lakini huku tunaona kabisa mjomba anko ambaye anafahamika kwa jina la Hasani amekimbia moja kwa moja mpaka kwa mganga kienyeji. Mganga anamwambia nimeona kila kitu, wewe tulia kwanza hapa nikupe dawa. Haya basi, huko mwanadada Happy ameamua kuondoka kabisa katika hiyo eneo ambalo Benli alimvuta katika episode iliyopita kumleta huku. Happy akaamua kuondoka. Happy katika kutembea tembea anakuja kukutana na damu chini, anakutana mbele yake, anakutana na damu. Angalia juu, anamuona Mr. Kishoka, Mr. TMK, bwana mkubwa Long House mwenyewe. Mwanadada alipiga ukunga huyo, piga kelele. Alipopiga kelele alafu akakimbia. Alivyokimbia sasa tunaona mwanadada Happy hapa yupo katika njozi, anaota sasa. Anaota kama Benli bado anazidi kumlazimisha kuvaa ilizi. Mwisho wa siku Benli akaamua kumsogelea Happy, anataka kumvalisha ilizi kwa nguvu. Ghafla bin vu Wrong House mwenyewe akatokea Mr. TMK tena akawatokea. Alipotokea akaenda kumvaa huyu Benli. Happy kila kitu anaona. Lakini Happy kusema, "Hey, Benli naomba uondoke hapa, kuna mzimu amekuingilia." Ile kumbe anaongea peke yake, kumbe ilikuwa ni ndoto. Yaani njozi anaota, kumbe ilikuwa ni njozi. Lakini Happy akasema hapana, hii lazima itakuwa kweli. Benli lazima atakuja kuingiliwa na mdudu, lazima atakuja kuingiliwa na mdudu mkali ambaye anaitwa Wrong House mwenyewe, mtu wa kazi, mzee wa vishoka, mzee wa TMK. Lakini huku tunaonyesha kabisa kwa mganga kienyeji. Mganga anamwambia yule profesa mkubwa kabisa yule ambaye ni daktari, anamwambia kwamba yani nimekutana na mtu mmoja ambaye anaitwa RK. RK anasema kwamba yani yule kijana nitaka nimpe dawa ilizi hapa, lakini imegoma. Inaonekana yule kijana ana nguvu. Yani mganga wa kienyeji anamwambia mzee Anko Hasani. Anko Hasani anasema sasa itakuweje mtu ana nguvu kiasi hicho? Anambia mimi na mimi nashindwa kuelewa. Lakini tunarudishwa katika nyumba ambayo hiyo inaitwa Wrong House yenyewe. Katika nyumba hiyo tunamuona mwanadada ambaye anaitwa Happy. Happy bado anaendelea kutetemeka, anaendelea kukua yani katika hali ambayo haieleweki kabisa katika jumba la maajabu. Ghafla anakuja kuona white paper. Nikisema white paper maana yake karatasi jeupe. Karatasi jeupe ile ameangalia we, anakuta karatasi linapanda hewani. Akaanza kukimbia mdada. Mdada anaishi kwa hofu kubwa sana. Lakini tunaona kabisa katika jumba kwa upande wa wenzie, kwa sababu wambaki wa sasa mpaka sasa tunaona watu wanne. Kwa upande wa wenzie tunamuona huyu mzee wa dread huyu mwenye amesuka tundikilioni sijui huyu ampewa ilizi yake. Mara ghafla akaanza kuamka. Alipoamka akaanza kuwatoroka wenzie. Najua tu hayupo sawa na wenzie, anataka kuwatoroka. Ghafla akasikia kelele, sauti ya mwanamke inasikika.
Ile kwenda kumsaidia, kwenda kuangalia ni nani, anakuta bonge la pisi moja cheupe dawa amekaa analalamika hadi kama mguu umeshtuka hivi. Jamaa akaanza kusema wewe ni nani? Mbona mimi sijai kuona toka kwenye hii safari tumeanza? Wewe shida yako ni nini? Jamaa ikabidi roho ya huruma impate, akaanza kwenda kumsaidia. Lakini kimwona anasema mbona mwanamke mzuri sana huyo. Mara ghafla mwanamke akaanza kumshika shati anamvuta, anataka kumpa kiss. Ghafla bin vu Mr. TMK, Mr. Wrong House akatokea kwa nyuma akampiga shingo ya kile nita axe au shoka, akapigwa shoka la shingo huyu mtu mzima ambaye anafahamika kwa jina la Mr. Dread, Mr. Twende Kilioni. Kwa hiyo mpaka sasa wamebaki watu watatu, ambaye amebaki Happy, Ben Lee na yule pale mdada. Movie bado inazidi kuendelea. Nani ambaye atakwenda kutoka katika hii nyumba ya maajabu ambayo inaitwa Wrong House? Mimi ni OTK, IOTK Classic TZ. Kikubwa zaidi nikumbushe, usiweze kusahau kurudisha alama ya subscribe.